Wamenunua kwa dola, wamenunua kwa dola Za kutosha kabisa, yaani wana jezi za kutosha, wamenunua jezi za kutosha Watanzania wote ambao wako hapa pamoja na Wakongo.
Umenunua kwa za kutosha tu.
Hapa nipo kwa dada mmoja anaitwa Sekela, ndo mwenye mahali hapa, ndo mwenye sehemu hii.
Bwana, hivi hizi jezi walikuagiza au wewe umekuja nazo tu na umepata watu?
Hapana, nimekuja nazo na watu nimewapata hapa hapa.
Ni kwa kiasi gani unaona watu wamehamasika kuhusiana na mchezo wa baadaye?
Yaani kwa kweli watu wana morali. Wana morali sana, wanakuambiaje TP Mazembe hawezi kumfunga Yanga, ila Yanga atamfunga TP Mazembe.
Jezi gani ambazo zimenunulika zaidi hapa?
Jezi ambazo zimenunulika kama niliyovaa mimi, jezi ambayo imenunulika sana sana, jezi hiyo ambayo tunachezea nyumbani, jezi ambayo ilionunulika imenunulika jezi hii hapa ambayo ya Nabi alikuwa anavaa Nabi, ndio jezi ambazo zimenunulika sana.
Hii nyeusi. Hii hapa imenunulika. Okay, sawa sawa. Kwa hapa mambo ni shwari kabisa kwenye Kuna watu wengine pia ambao nao umeambiwa watakuja kuchukua jezi baadaye.
Ndio. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wengi tu hapa wameniahidi watachukua jezi. Kuna kina dada hapo wamechukua jezi ambayo nimevaa kama mimi hapa. Wapo watu waliochukua kaptula za Yanga kwa dola 20 20. Wapo watu ambao wamechukua jezi za msimu uliopita hizi dola 10 10.
Okay.
Wapo watu ambao wamechukua jezi ya hii hapa nauza dola 30.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Tuelekee kwenye mchezo wa baadaye. Wewe mwenyewe binafsi unaona vipi?
Mimi mchezo wa baadaye nafunga magoli 3 au magoli 2, naondoka na pointi 3.
Kwani kila mtu anataja goli zaidi ya moja?
Kwa sababu gani? Tunajua sisi, unajua Jumapili ni siku ya Yanga.
Na hivi mvua imenyesha.
Na mvua imenyesha kama wale walivyofanyiwa kule. Kama alivyofanyiwa yule Mwarabu.
Mwarabu amefanyiwa vipi?
Si uliona Mwarabu taifa?
Mvua ilinyesha
Mvua ilinyesha na Mwarabu akafa. Na huku tunatoa uchawi wa TP Mazembe uwanjani.
Bwana, shukrani sana mama.
Tunautoa uchawi wao uwanjani kusudi kesho tushinde. Na leo jioni tushinde.